Na kukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya 11 ya msimu wa pili, lakini ndo episode ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Yatapita Tu. Tukatumeishia pale ambapo unaambiwa kwamba Mr. Amiri alikuwa amekosa cha kusema ajui wapi atampata Anima na mwanae, kwani walikuwa wameshahisi kwamba itakuwa Junior na Nuru wako huko. Walichekecha akili yao mpaka wakawa wamechoka na muda ulikwenda. Ilifika muda wa mchana, Mr. Amiri akawa amejitoa muhanga akazunguke tu na kuwatafuta, japo haikuwa rahisi. Basi walitoka wote nje, ndipo kabla hawajaondoka mara mlinzi alifungua geti na kuingia bibi Nuru akiwa na kijana Kesi. Walifika wao wawili kwanza. Wote kwanza walishangaa kwa muonekano ule wa Nuru. Alionekana kama ameshajifungua. Preta kama amemsogelea kwa kitetemeka. Nuru, umejifungua, mtoto yuko wapi? Mbona upo hivi? Junior yuko wapi? Niambie kuna nini kimetokea? Mbona upo hivi? Akauliza maswali mengi Pleti, huku wote wakiwa wameduaa tu. Walikuwa wamejawa na shauku ya kutaka kujua nini kilichotokea. Kilichoendelea msikilizaji, karibu katika sehemu ya 11. Twende pamoja bampa tu bampa mpaka tumalize simulizi yetu hii nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Yatapita Tu. Ni simulizi ya maisha na mapenzi ndani yake. Mamu Mahudi ndo mtunzi, director wani ndo niko nyuma ya mic hapa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unatupata. SMX app, hiyo ni Android application iko pale Play Store. WhatsApp ni 0677062012. Kabla sijakupa dondoo ya simulizi inayofuata ya Wakuntu kuandaliwa kutokea hapa Simulizi Mix, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe msikilizaji wangu ambaye umekuwa nami tangu sehemu ya kwanza na hata tunahitimisha simulizi yetu katika sehemu ya 11. Shout out nyingi sana kwa kulisikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na umesubscribe. Heshima nyingi zikujie wewe ambaye umesikiliza kupitia SMX app. Kwa kuwa huko lazima umelipia ndio maana ukaweza kuipata kupitia. Uliosikiliza kupitia WhatsApp pia heshima nyingi zikujie kwako wewe pia. Na kwa kipekee kabisa ni kushukuru kwa kuwa nami tangu mwanzo na tunahitimisha hapa. Lakini nikukaribishe pia katika simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Wakuntu. Kuna simulizi za kukosa, lakini simulizi ya Wakuntu usikose, kwa sababu naenda kucheki jamii za watu wa zamani sana. Walikuwa wanaishi kwa kutambika mizimu na mambo kama hayo. Lakini kabla hapo, ngoja nikupe dondoo kwa ufupi tu ndani ya Wakuntu, nini kitajiri na nini tunachokwenda kukicheki haswa katika simulizi hiyo tamu kweli kweli ya Wakuntu iliyoandikwa na mtaalamu Amani Hussein Kigoe na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa hapa tena Simulizi Mix. Iko hivi ndani ya simulizi ya Wakuntu kabla hatujamalizia simulizi yetu ya Yatapita Tu. Ndani ya simulizi ya Wakuntu bwana, tutaanzia majira fulani vya jioni na jua likiwa linaelekea kuzama na hata anga likiwa lina rangi nyekundu kiasi cha kufanya anga nzima kupendeza. Kilikuwa ni kijiji chenye nyumba nyingi za udongo na za kuezekwa kwa nyasi. Kijijini kulionekanika kupoa sana kwa jioni hiyo na watu wengi walionekanika kutokuwepo kwenye majumba yao kwa kipindi cha jioni. Cha zaidi kilichokuwa kinaonekanika kwenye majumba ni mifugo na watoto wadogo wadogo ambao walikuwa wamekaa nje ya nyumba zao na wengine wakiwa wanalia. Lakini wale ambao walikuwa kidogo wanaonekanika wakubwa walikuwa wakiswaga baadhi ya mifugo kuingia kwenye mazizi na wengine wakiwa wanabembeleza wadogo zao ambao walikuwa wanalia. Kilikuwa ni kijiji haswa, maana hata mandhari yake alikuwa akionyesha kabisa hapo ni kijiji, na udongo wake mkavu ulidhihirisha hilo swala na kuonekanika kabisa iko kijiji kinapatikana kwenye eneo ambalo maji kupatikana ni adimu sana. Watoto wengi ambao walikuwa kwa uchi na upepo ambao ulikuwa ukivuma kwa kasi kwenye hilo eneo na kusababisha kutimua vumbi kila wakati. Kiufupi ni kwamba hilo eneo lilikuwa liko wazi na ndio kisa cha kufanya upepo kuvuma na kutimua vumbi. Kulikuwa kunaonekanika kabisa kwamba ni nusu jangwa kwa jinsi kulivyokuwa kuna weupe. Hakuna miti zaidi ya kuwa kama mbuga tu, maana mtu ulikuwa ukisimama mahali una uwezo wa kuona umbali mrefu sana, na hakukuwa na milima wala misitu. Kulikuwa kuna miti michache, na miti hiyo ilikuwa ni miti ile yenye uwezo wa kustawi kwenye eneo ambalo lilikuwa lina maji machache ama ardhi yenye asili ya ukame. Hapa nikiwa na maana ile miti yenye asili ya miiba na mibuyu. Kijijini kulipoa kweli kweli, lakini kwa mbali zikaanza kusikia kelele za watu wakiwa wanashangilia na kupiga kelele za ushindi kuashiria kwamba hapo kijijini kuna watu walikuwa wanaishi na sio hao watoto tu pekee. Kelele zilikuwa zikitokea mbali kidogo na kijijini, lakini kwenye eneo ambalo lilikuwa wazi na mti mkubwa wa mbuyu, na mahali hapo kulikuwa ni maalum kwa ajili ya matambiko sambamba na shughuli zote za kimila. Kwa kifupi, ile kabila bado lenyewe lilikuwa likiishi kama wale watu wa zamani, na walikuwa hawataki kabisa kuchangamana na watu wengine na kuharibu mila desturi zao. Cha zaidi, walikuwa wakikaribisha wageni ambao walikuwa wanafanya kazi ya utalii na kujiingizia pesa kwa njia hiyo. Walikuwa wamekusanyika huku wakiwa wamesimama na kuweka nusu duara, na mbele yao usawa katikati walionekanika watu wakiwa wamesimama, na mmoja alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi kuashiria kwamba huyo ndiye kiongozi wao ama chifu wao, ama kwa lugha nyingine unaweza kusema alikuwa ni mfalme wa hilo kabila. Alikuwa ni mzee mmoja makamu, na mkononi alikuwa ameshika fimbo yake iliyokuwa haitulii kila wakati alipokuwa akiongea, na kichwani mwake alikuwa amevikwa taji la ufalme lenye kunakshiwa vyema kabisa na kwa ustadi wa kabila lao. Alikuwa ana mvi za kutosha na mwenye macho makali yenye rangi nyekundu kiasi kwamba akisema kutazame basi unaweza ukahisi anahitaji kukukaripia ama kukufokea, na kama sio kukunasa kofi la haja. Msikilizaji, ngoja kwanza tusije tukamaliza uhondo wa simulizi yetu tamu ya Wakuntu. Hebu niishie hapo. Huko mitini katika huo mbuyu alikuwa anafanya kitu gani na nini ilikuwa ni hasa maisha ya watu wa kijiji hiko kwa kabila hilo na jamii hiyo ya watu wanaokwenda kwa jina la Wakuntu? Tukutane katika simulizi hiyo msikilizaji. Kwa sasa hivi acha kwanza tumalize simulizi yetu YATAPITA. Nikukaribisha tu katika simulizi mpya tupate kura burudani pamoja na kupata elimu mbalimbali juu ya watu wanaishi vipi katika dunia ya leo. Tukirudi katika simulizi yetu YATAPITA, ni pale ambapo tulikuwa tumeishia kwamba shangazi yake alikuwa anamuuliza binti Nuru kwamba nini kimemkuta mpaka hana ujauzito, mtoto yuko wapi na Junior yuko wapi? Shangazi, mjomba, hakika mashaka yangu yalikuwa ni ya kweli kabisa pale nilipoambia kwamba Sara huyo sio mtu mzuri, ni ambaye mlikuwa ndo amezaa na Junior. Wote walishangaa, si Plate wala si Amili, walishiwa pause. Ni nini hiki jamani? Anima alikuwa ni mke wa babake na Junior. Inakuwaje tena Junior azae na Sara? Kwa nini lakini jamani? Awetu kusikia hivyo kwanza, naye pia akabaki mdomo wazi. Kutokana na hayo yaliyokuwa yametokea, hapakuwa na siri tena. Walishindwa kujizuia tena, wakazungumza kila kitu hadharani. Awetu nguvu zikamuisha, aliangua kilio. Ndipo sasa Pleti na wengine wakawa wameshtuka kwamba Awetu alikuwa amesikia kila kitu. Ah, Mungu wangu jamani, Awetu. Bi Preti aliita haraka sana wafanyakazi wa ndani kuja kumchukua Awetu kwanza, wampeleke ndani na kuhakikisha kwamba wanamwangalia na kuwa salama. Huku sasa walibaki wazazi Nuru pamoja na Kesi. Nuru aliwaelezea sasa kila kitu kuanzia walipokuwa wamefika mpaka kukutana na Sara na yote yaliyokuwa yametokea pale nyumbani. Alielezea pia jinsi walivyokuwa wamekabwa na kupoteza fahamu, mwisho akawa amejikuta yuko msituni. Akaelezea namna jinsi alivyokuwa amepata msaada kutoka huyo bibi kizee akajifungua, lakini mtoto haikuwa bahati ya kwake. Preta kaumia sana na ndipo akawa amemkumbatia Nuru. Pole sana mwanangu. Pole mama, umepitia magumu mengi sana jamani, pole sana mwanangu. Yameshapita ya mama, nipo kawaida tu. Kesi naye alifanyiwa kama mimi hivyo, tulikuwa wote msituni, akamstiri kichanga hivyo, nipo sawa. Nuru alikuwa kawaida tu, na ndipo sasa alikuwa anawataka wazazi wao wote kwa pamoja kumfuata Junior, maana anaona kabisa kwamba alipomwacha nyumbani kwa Sara. Sasa wewe tupeleke kisha urudi nyumbani, nisubiri tu nikukande mwili kama mzazi, sawa? Usijali shangazi, huyo bibi tulikuwa tumekutana naye msituni amenikanda kwa dawa za kienyeji, nikajihisi kabisa kwamba nipo sawa kabisa. Kiu yangu sasa hivi ni kakaangu Junior, kujua tu kwamba naye yu hali gani. Hakupoteza muda, akawa amepanda kwenye gari na kuanza safari. Preti alimpigia simu mkuu wa kituo na kupatikana kituo cha mbele waendapo na kumwomba askari kwa ajili ya kuongozana na huko wanakokwenda. Na kwa kuwa Preti alikuwa akifahamika na askari wengi, alikubaliwa, hivyo ikawabidi kwanza kupitia kituo cha polisi na kuongozana na askari wawili kiusalama zaidi. Walifika mpaka nyumbani anapoishi Sara na mama yake. Waliingia mpaka eneo la ndani ya geti na kugonga mlango. Sara ndipo aliangalia kupitia dirishani akashtuka, sio kawaida. Haraka sana akamfuata mama yake na kumpa habari zile. Mwanangu, tunafanya nini jamani? Kumbe huyu Nuru hakufa. Mama, hapa tuondoke tu kupitia mlango wa nyuma haraka sana, na kama nilijua tu vile Junior nikaa nimemtoa hapa sijui ingekuwaje. Sawa, tuondoke. Basi walinyata sasa, ambapo Bi Animan alimbeba mtoto mgongoni, japo ni mdogo kabisa. Taratibu akawa amefungua mlango wa nyuma tayari kwa ajili ya kuondoka. Sasa akajitahidi akawahi kupanda ukuta na kushukia upande wa pili, lakini Bi Anima pale anataka kupanda tu alikuwa amekamatwa. Kumbe kuna askari alikuwa amezungukia upande huo wa nyuma. Kwa kuwa kwamba mtoto kwake ikawa ni kazi kutoka pale, askari ndipo akawa amemchukua na kwenda naye mpaka eneo la mbele ambapo walikuwepo watu wote. Bi Anima alihisi aibu sio kawaida. Nisameheni jamani, naombeni msamaha wenu mimi. Preti alipata hasira akamsogelea na kumzaba kibao. Mwanangu yuko wapi? Namtaka mwanangu. Mwanao hayupo hapa, nipo mimi tu. Basi askari wengine wakawa wameingia ndani kupitia mlango ule kwa wa kule nyuma.
uliokuwa umefunguliwa. Walikagua sehemu zote lakini hawakuona mtu yote ule. Ilibidi na wao pia wakanunue funguo na kufunga ili asije kuingia mtu mwingine yote ule. Hata mlinzi ambaye huwaga analindaga usiku basi akija basi ataishia nje. Bi Neema ndiye ambaye alikuwa amekamatwa akiwa na mjukuu wake, akapandishwa kwenye gari na safari ikaanza kuelekea kituo cha polisi. Awetu alikuwa chumbani ambapo alikuwa ameishia kulia tu. Wafanyakazi wakawa wameshambadilishia vinywaji, mara juisi, mara maji, kuhakikisha tu kwamba wanamfanya akae sawa, lakini haikuwa rahisi. Alikumbuka sasa siku zile, kumbe alipokuta vitu vya mtoto kwenye gari ndipo alielewa kumbe vilikuwa ni vya mtoto wa Junior. Aliumia kwamba kwa nini Junior hakumwambia chochote kile wa ameshapata mtoto, ina maana kwamba alikuwa amepanga kumficha. Hakika binti alikuwa katika wakati mgumu sana siku ile. Bi Neema akapelekwa mpaka kituoni, ndipo kila alipokuwa anaulizwa kuhusu Junior alijibu kuwa hajui chochote kile, na hata kuhusu mwanae Sara pia alisema hajui chochote kile. Polisi ilibidi wamuweke ndani, hapakuwa na njia nyingine. Mteule alipewa wao kina Pleti wamchukue, maana licha ya hayo yaliyotokea, lakini wao wanafahamu kwamba mtoto wao, hivyo walimchukua na kurudi naye nyumbani. Sara alifika mpaka nyumbani kwa kijana Chumba ambaye ni mshirika wake wa kazi. Sara, vipi, mbona hema hivyo? Uliniambia kweli mtoe Junior pale, maana baada ya kumpa ile dawa ya mganga alipoteza fahamu. Mganga akasema kwamba hataamka mpaka siku 7 zipite. Kwa hiyo umempeleka wapi na nini ambacho kimetokea? Imebidi nimtafutie chumba kingine, nimepanga na ndipo nimemweka leo asubuhi, na mchana huu wamekuja familia yake nyumbani. Kumbe yule Nuru na yule kijana mliokwenda kuwatupa jana wamepona na wameshasema kila kitu. Ui, mbona bara ile? Tutapona kweli Sara? Sielewi, mamangu na mwanangu wamekamatwa, hata sielewi mwanangu atakame nampata vipi mimi. Aise, niambie tunafanya nini hapa? Hailisha kwa tatizo Sara, sipati picha wangemkuta na Junior ndo ingelikuwa ni kizaazaa zaidi. Nimeamini ulichokuwa umeniambia jamani. Ui. Sara ndipo amekumbuka kumbe aliwahi kumtoa Junior pale nyumbani kwa shinikizo la kijana wake huyo ambaye Machara alimcheza. Sasa hapa cha kufanya ni tusizidi kuandamwa, mrudishe Junior hivyo hivyo jinsi alivyo. Kuhusu kupata mtoto pia haitakuwa kama atakuwa kachukuliwa na kina Bipleti, kazi rahisi sana. Tutafuta tukija kazi pale pale tutampetipeti atupatie mtoto. Na tukimtoa Junior alafu akiamka akili yake ikawa imesharudi, nitambulia nini mimi? Na mamangu je? Basi kabla Junior hajaamka tuwatumie kutupa pesa ili wampate kijana wao. Yes, hapo umeongea. Nadhani kwamba tufanye hivyo, wanipe ninachotaka mimi nikiwa na pesa, hata mamangu pia ataachiwa tu. Kwa sasa hivi pumzika hadi kesho, tutajua nini cha kufanya. Usitoke nje kabisa, kaa humu ndani. Sara alikubali, lakini huku moyoni alikuwa na maumivu sio kawaida. Mipango yake aliona kabisa imeharibiwa vibaya sana. Pleti na familia yake wakarudi mpaka nyumbani wakiwa na yule mtoto. Hakuna hata ambaye alikuwa na hamna mtoto yule kutokana na hayo yalikuwa yametokea. Mtoto walimweka tu kwenye kochi huko, akawa anajililia tu, wote wakawa wanawaza namna ya kuweza kumpata Junior na haikujulikana atakuwepo kwenye hali gani. Mtoto yule akawa ameanza kulia na kulia mpaka Wetu ambaye alikuwa zake chumbani akawa amesikia. Awetu ndipo kutoka akakuta watu wakawa wamesharudi, lakini wamepooza, ni kama vile mambo hayapo sawa. Awetu akajua tu kwamba ndiye mtoto wa mume wake kwa jinsi alivyokuwa anamtazama akilia mtoto mdogo yule. Awetu akamsogelea na kumuinua licha ya maumivu aliyokuwa nayo, lakini walau alimbembeleza mtoto yule. Awetu huyo ndiye ameagiza wafanyakazi kwenda supermarket kununua maziwa na vifaa kwa ajili ya mtoto huyo, kwani aliona hana hatia kwa yanayoendelea. Si Pleti wala Mr. Amiri wala Bibi Nuru walishangaa sana jinsi Awetu alivyokuwa ameonyesha kumjali mtoto yule. Nuru ndipo akamfuata Awetu, "Wifi, usijilazimishe, najua kama maumivu ulionayo, tafadhali hebu acha. Mama yake na huyu mtoto ni shetani wa mashetani. Ni malaika mdogo huyo. Hajui kitu, naamini kabisa mama yake hatakubali kukaa mbali na mwanae. Hii ndio sababu basi tutajua wapi Junior alipo. Tumtendee wema malaika huyu mdogo. Huenda ikawa ni sababu ya Junior kuwa salama kwa alipo. Na ikiwapendeza leo tukeshe huku tukiwa tunaswali na kuomba wepesi katika hili zito ambalo tunalokumbana nalo." Watu washangazwa na hekima bia wetu, ndipo sasa walau walipata faraja, nyuso zao kwa kiasi zikawa zimeonyesha tabasamu. Nuru akawageukia shangazi na mjomba wake huyo, ndipo akawaambia, baada ya kumpata kaka Junior kuna jambo zuri sana ambalo litafuata. Baada ya dhiki faraja, tukishalishinda hilo kuna zuri ambalo linafuata. Litawachukua muda kuamini, ila itabidi muamini. Watu wakashangaa, ndipo Pleta kama msogelea na kumuuliza jambo lipi hilo. Alafu nashangaa kuona mwanangu upo kawaida hali ya kwamba umepata matatizo. Tukitulia tutaanza dua kuomba kwa ajili ya kichanga. Ni kweli, lakini nimefurahi, nilikuwa nimelia sana hapo hapo, nikawa nimejaliwa kicheko, ni swala la muda tu.
Kesho tukiomba kama alivyosema wifi, mazuri mengi yatakuja. Basi kweli walikubali kwa faraja zile walizokuwa wamepeana, wote wakawa na tabasamu kwa kiasi fulani. Usiku ule ulikuwa ni wa dua kwao, waliomba kwa pamoja na baadaye kila mtu aliswali na kuomba kwa peke yake. Imani zilikuwa zimewajaa wote katika nyoyo zao mpaka palikucha. Asubuhi hiyo chai iliandaliwa na bibie tu kama kawaida. Alikuwa akimtizama mtoto kwa ukaribu sana. Mara alipigiwa simu Awetu, ikiwa ni namba ya mume wake Mheshimiwa Junior. Awetu alishtuka na ndipo haraka kama amefuata wazazi wake na kuambia habari zile. Watu wakajawa na shauku kutaka kusikia aliyekuwa amepiga simu, je, ni Junior mwenyewe na anataka kusema nini? Awetu ndipo akapokea simu ile na kuweka sauti ili wote wapate kusikiliza. Nani huyu anaongea? Halo, halo, habari yako? Salama, nani mwenzangu, unatumia simu ya mume wangu? Kwa mpole tafadhali. Nimekupigia simu hii hapa kukuambia kwamba mmeo alipo, lakini kumpata lazima ufuate vile ambavyo mimi nataka. Unataka nini? Niambie yuko wapi mume wangu. Wape simu hiyo wazazi wa Junior na ujumbe wao. Awetu ndipo kama watazama kweli wazazi wa Junior walikuwa hapo hapo, ndipo Mr. Amida kama amechukua ile simu. Wewe unataka kusema nini? Sema mwanangu yuko wapi haraka sana. Lazima itagharimu, sio rahisi kama unavyokuwa unafikiria. Nahitaji hati ya nyumba mliozurumu kwa babangu. Pia iambatane na bilioni 1 utajiri wa Mheshimiwa Gombwe ambapo ulitokana babake na bibi. Mkishanipatia hayo basi mtampata Junior, lakini la sivyo nitamwangamiza, wala sijali kuhusu mtoto wangu. Najua kabisa yupo mikono salama kwenu nyie bibi na babu yake, ila nawapa muda mjifikirie, kesho mnipatie majibu. Kisha simu ile ikawa imekatwa na kuacha wanafamilia yao wakiwa hapo kwenye sintofahamu. Huyu ni Sara, amepata wapi huo ujasiri? Sijui atakuwa amejificha wapi huyu. Alijiuliza Nuru, lakini Bipleti yeye wasiwasi ulikuwa umemjaa. Junior wangu jamani, lai sijui atakuwepo kwenye hali gani, namtaka mwanangu. Aliangua kilio mwana mama Plate, na ndipo Nuru ilibidi amsogelee shangazi yake na kumtuliza. Kumbe bado wanaiangalia hii nyumba kama urithi wao. Bado wanaifikiria hii nyumba, basi tuwaachie tu, wanipe mtoto wangu wachukue jamani. Akalalamika sana Plate na Mr. Mila akabaki njia panda asijue hata aseme nini. Basi upande wa Junior ya mahali ambapo alikuwa amefungiwa kwa baraka na dua ambazo wazazi wake na ndugu zake walikuwa wamekesha wakiomba, aliweza kuamka kwa maana yale madawa aliyokuwa amemjaa kichwani aliisha pasina hata hizo siku 7 kupita. Junior alipoamka kwanza alikuwa amehisi mwili ni mzito kama mtu ambaye alikuwa ametoka kufanya kazi ngumu sana na kisha kulala usingizi mzito. Alijikaza na kuinuka, akasogea mpaka upande wa dirishani na kuangalia eneo la nje, ndipo aligundua yale maeneo mageni kabisa kwenye ufahamu wake. Hapa ni wapi? Mbona sielewi hata imekuwaje mpaka kufika hapa? Mara ya mwisho nilikuwa niko kwa Sara, alafu ikawaje? Siarudi nyumbani, watu watakuwa na hali gani? Alijiuliza maswali mengi sana Junior baada ya kugundua muda ule ni asubuhi. Sasa yeye hakujua kama ilikuwa ni siku 2 zimepita. Alijua kwamba huenda alipokwenda kwa Sara basi alilala huko huko mpaka asubuhi. Lakini pia akajiuliza kwamba amefikaje pale sehemu ambayo haifahamu kabisa. Akasogea mpaka mlangoni na kujaribu kufungua mlango ule, lakini alikuwa ameshindwa kwa maana ulikuwa umefungwa kwa nje. Junior alikuwa amekosa cha kufanya, ikabidi tu akae chini. Baada ya muda kupita, ilipofika mchana ndipo Sara kaenda nyumbani pale ambapo alikuwa amepanga kumweka Junior. Alikuwa amemkuta bado amelala vile vile kama alivyomwacha. Junior anatamani hata uamke sasa hivi unipe ninachotaka. Nahitaji nyumba ile na pesa, ndo kazi ambayo nilikuwa nimeachiwa kufanya na babangu. Lakini sijui nitaifanya vipi jamani. Hata sielewi jamani. Alikuwa akijisemea, kwani alijua kwamba Junior bado alikuwa amelala kama alivyokuwa ameambiwa na mganga wake. Basi wakati Sara akiwa anazungumza hapo, ndipo mara Junior alimuotea akainuka na kumbananisha ukutani mpaka binti akawa hawezi kufurukuta. Niambie wewe ni nani? Una lengo gani na mimi na kwa nini umenileta hapa? Sara alishangaa kwamba imekuwaje Junior akaamka ghafla, lakini kumbe ilivyokuwa ni kwamba Junior wakati akiwa amekaa pale ndani ndipo kupitia dirishani akamwona Sara akiwa anakuja. Akajilaza kama ilivyokuwa ili Sara akija amkute amelala, pengine ataweza kusikia chochote kile, maana hakuelewa sababu za yeye kujikuta yupo katika nyumba ile. Junior, mimi ni Sarafina, sina ubaya, nilikuleta huku kukuficha tu, wewe una wazifa wako, nilihofia kwamba usije ukaonekanika na watu. Uongo, kumbe kipo kitu ambacho nakitafuta, wewe ni Sara, adui wa familia yetu. Sasa nimesha kujua. Junior alimpokonya Sara pochi aliyokuwa ameshika, ndipo kuangalia akakutana na simu yake akameichukua. Sara akataka kusogea, lakini Junior akamzaba kibao mpaka binti alianguka pembeni. Leo amekamatwa kweli kweli. Junior aliposhika simu yake cha kwanza alimpigia baba yake. Wakati huo Mr. Amili alikuwa yuko nyumbani. Wakati anatafakari cha kufanya ndipo akaona namba ya Junior ikipiga. Amepiga tena, nadhani kwamba ni huyo Sara. Yeye tumsikilize sasa hivi anataka kusema nini. Mr. Amili ndipo kupokea simu ile hakuamini alichokuwa amekisikia, alikuwa ni mwanae Junior.
Junior ni wewe? Hebu niambie uko wapi? Nini ambacho kimekusibu mwanangu? Baba, huyu Sara kanileta mahali hata sipajui ni wapi. Naomba angalia location mje na polisi hapa, sio mtu mzuri huyu. Mr. Mili hakupoteza muda, haraka kuwasiliana na polisi ili wajue Junior kwa wakati ule alikuwa anatokea maeneo gani, wapate kwenda na polisi. Hata Bipleti walau moyo wake ulisuzika kitendo cha kusikia sauti ya kijana wake. Awetu pia alifurahi licha ya kuwa na maumivu ndani ya moyo wake. Baba anakwenda kushughulikia ili sisi tuliobakia tunatakiwa kushukuru. Maombi yetu tumejibiwa, lazima tushukuru. Aliongea Wetu, ndipo mwanamama Pleti na Nuru na Awetu mwenyewe wao waliomba dua ya pamoja kushukuru kwa kukubalika dua zao walizokesha wakiomba usiku. Wakati huo Sara alikuwa akilia tu, ndipo akaona mambo yamekuwa magumu kwake, akapiga kelele. Kelele zile ikamfikia Chuma wake kijana alikuwa amefanya naye kazi, kumbe alikuwa kodi. Sara naye ndipo kama amekumbuka ilivyokuwa ni kwamba wakati yupo kule nyumbani kwa Chuma ndipo kama ametaka kutoka kwenda alipo Junior. Chuma akamwambia, mimi kama Chuma wako kazi hizi nina uzoefu nazo. Umeshawapigia simu wazazi wa Junior, hivyo huwezi kujua kwamba wanakuinda kwa namna gani. Lazima uwe na tahadhari, tutakwenda wote. Tukifika mimi nitabaki nje kwenye gari. Hakikisha kwamba unampiga picha Junior ili tuweze kuwatumia wazazi wake wamuone, tuambie ana hali mbaya sana. Endapo kama ikitokea shida yote ile, piga kelele nitaelewa. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ina maana kwamba Sara alipoona mambo yamekuwa magumu ikabidi apige kelele. Chuma kusikia hivyo alishuka kwenye gari naye akawa ameingia katika nyumba ile ambayo ilikuwa imejitenga kabisa maeneo panapoanza kujengwa kwa makazi ya watu. Alifika katika chumba kile, sauti ilipokuwa imetokea ndipo alimkuta Sara na Junior akiwa ameamka. Chuma hakutaka maongezi, alianza kumshambulia Junior. Alimpiga mateke yale ya kijambazi mpaka Junior akaanguka chini. Hapo alimpiga kichwa akamzimisha kabisa, na ndipo sasa akambeba na kumtaka Sara aondoke naye. Wakati huo Mr. Amiri alikuwa kituo kikuu cha polisi wakifanya msako kujua simu ile iliyokuwa imempigia Junior ilikuwa inatokea wapi ili akamwokoa kijana wake. Huyu msichana akipatikana ni wa kuozea jela. Vipi habari hizi zikisambaa zitamharibia jina Junior? Hapa ikifika wiki moja pasina kuonekanika ofisini tayari maswali yataibuka, inabidi tu apatikane haraka sana. Alalamika Mr. Amiri, ndipo polisi wale wakawa wamemtoa wasiwasi kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kwani polisi wale walikuwa wakifahamiana zaidi na Pleti. Basi yule polisi ambaye alikuwa ameshughulikia masuala hayo ya kutrack alikuwa amebaini kitu, na ndipo akawaambia wengine kuna kituo walikuwa mara ya kwanza lakini wakaondoka na hawajazima simu. Bado inaonyesha kwamba wako njiani, kuna sehemu ambako wanakwenda. Hapa tutajigawa, kuna ambao watakwenda hii sehemu ya kwanza alama inapokuwa inaonekana, na wengine tutaenda huku wanapokwenda wao. Nadhani kwamba tuanze na mchakato. Basi hicho ndicho ambacho kiliwasaidia pamoja na yote, lakini Sara alijisahau kuzima simu ya Junior, hivyo ikawa inaonekanika na kwamba wanapokwenda pasi na wao wenye kujua. Upande wa kesi, dereva wa Junior alikuwa zake nyumbani pale kwa Mr. Amili amejikalia eneo la nje akitafakari yaliyokuwa yametokea. Mara kaenda Nuru akiwa na chakula kampatia. Karibu chakula kesi. Pamoja na yote lazima tule. Asante Nuru, pia nisameheni sana kwa kushindwa kuwalinda mpaka eti mkapitia yote. Usijali kesi, yana faida haya kwa kile ambacho tulichokuwa tumekutana nacho huko msituni. Kimenisaulisha kabisa maumivu yote, sipati picha siku ya watu kujua. Lakini kwa nini shangazi amekataa kuja kwa sasa hivi kuongozana na sijana? Ni kutokana na hili la Junior. Alisema kwanza tuweke nguvu kumtafuta Junior, kisha akipatikana ndipo tutakwenda kumchukua. Angekuja huenda kwa mshangao watu wangejisahau kuwa Junior yupo kwenye matatizo. Kwanza tumalizane na hili. Hakika sipati picha, atapita, hili litapita na tutasahau kabisa. Amin, tuwe na imani tu. Kama Mungu kamkinga mama yangu, basi na kaka Junior pia atakuwa salama. Walijikuta wakiwa na kuwa karibu zaidi Kesi na bibi Nuru. Mara baada ya majanga ni kama vile alikuwa amewakutanisha na wao kwa kuwa karibu zaidi. Wakati huo bibi wetu alikuwa yuko ndani na mtoto wake wa hiali akiwa anamvalisha nguo alizokuwa amenunua. Mara aliingia msichana wa kazi mmoja katika chumba hicho cha wetu. Madam, ona moyo sana, utabarikiwa sana kwa wema wako huo. Amen, tubarikiwe sote. Huyu ni malaika juu chote kile, na pia nilijua kuwa sina uwezo wa kupata mtoto, basi yupo atakayeweza kuzaa Junior. Bahati nyingi mwanamke mwenyewe ni Sara, kwa haya anayoyafanya ataenda jela, hivyo mimi ndiye mama huyo mtoto kama mke wa Junior. Kubwa ni mume wangu tu aje akiwa salama na nina imani hiyo. Ni kweli kabisa. Haya, mchanganyie maziwa yake sasa hivi anatakiwa kunywa. Sawa madam.
Walizungumza hayo kisha ndipo msichana wa kazi akawa ametoka na kwenda kuandaa maziwa hayo kama alivyokuwa ameambiwa. Basi upande wa Sara na Chuma wake walifika sasa nyumbani kwa Chuma na kumweka Junior kwenye kochi. Tayari na akili zake huyu, tuwe waangalifu. Ah, yule mganga ni mwongo sana. Niambie mpaka siku 7 zipite. Ndio imeshakuwa sasa hapa. Akiamka tu ni kumtisha kwa silaha kisha tumfunge kamba. Utawapigia tena simu wale wazazi wake uzidi kuwatisha ili walete hizo hela. Ukishazipata hizo bilioni 1, hakikisha kama milioni 400 ni za kwangu, zingine zako utazitumia kumtoa mamako jela. Hapa cha kwanza ni hela tu. Wala usijali Chuma wangu. Yaani umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, usisahau wema wako kwa katu. Chuma aliingia chumbani kwake ndipo akatoka akiwa na silaha akampatia Sara ili kama ikitokea chochote kile basi wajihami, yeye alikuwa anahitaji kutoka hapo. Lakini papo hapo mara aliamka Junior na ndipo akamvizia Chuma, akaanza kumkaba Chuma. Safari alimuotea akamzidi nguvu. Sara alishangaa ndipo akamnyoshia sasa silaha Junior. Mwache Chuma, nitakuwa. Sawa, fanya hivyo ila simwachi kama utakubali mwanao akae bila baba sawa. Pole sana, mwanangu ana baba tokea siku nyingi sana, kwa hiyo sioni hasara kukua na wewe. Ngoja nipate ninachokitaka, usinilazimishe nikuue sasa hivi. Junior alishangaa kwa kauli ile ya Sara, lakini hakuijali sana. Kwanza alimkaba Chuma. Safari aliamua liwalo na liwe, ima yeye au Chuma. Pomala akasikia gari nje likisimama, polisi walifika sehemu hiyo. Sara alishangaa ndipo akafyatua risasi kwa Junior. Alishaona mpaka hapo ameshakamatwa, hivyo wakose wote, yeye ameshindwa kazi yake, yupo tayari kabisa kwenda jela, lakini na Junior awe amemwangamiza kwa maumivu familia Mr. Amili. Kwa polisi walikagua kagua eneo la nje na ndipo sasa wakaingia, na kufika walishangaa kwa kile walichokuwa wamekiona. Bana. Waliona kitu gani msikilizaji? Kaka kutulia, kwa sababu ndo tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu tamu kweli kweli yatapita. Tunatumai kwamba una enjoy sana msikilizaji. Basi tuendelee pamoja kujua nini kilijili. Walikuta ni kijana Chuma alikuwa amepigwa risasi huko Junior akiwa pembeni yake na Sara hakuonekanika kabisa hapo. Wote wakashangazwa kwanza Mr. Amili akamsogelea kijana wake na kumtazama kama yupo sawa. Askari nao akamkagua Chuma na kugundua amepoteza maisha. Walimhoji sasa Junior kutaka kujua nini kimetokea, ndipo akawaeleza kila kitu mwanzo mpaka mwisho kwa Sara katika hali ya kutaka kumua Junior, kumbe risasi ikampata Chuma. Nijana nikainama tu nikijua tayari risasi imeshanipata, lakini kumbe ilimpata Chuma. Kuja kuinuka sikumuona Sara, ndipo na nyie kama mmeingia hapa, ina maana hamjakutana naye? Hapana, hatujamuona, labda tu karuka ukuta huko, hajapitia huko mlangoni tulipokuwa tumetokea, lakini sawa, njia yake ni fupi, tutamkamata tu. Aliji polisi mmoja ndipo sasa akaanza harakati za kuchukua mwili ule na kisha wakatoka zake wote. Kwanza lengo waende kituo cha polisi kwa ajili ya Junior kutoa maelezo. Walifika kweli kituoni huko na Junior akaelezea kila kitu kilichotokea, ndipo ambapo maelezo yaliandikwa. Walimaliza wakatoka sasa kwa ajili ya kurudi nyumbani. Wakiwa kwenye gari ndipo Mr. Amiri akamwambia kijana wake, Awetu yupo nyumbani lakini kuna mambo ambayo yametokea. Mtoto wako na Sara yupo nyumbani na Awetu amejua ukweli, hivyo kuwa na hekima sana kwenda kumkabili. Baba wala hata asiwe na wasiwasi. Kwa maneno nitamkia Sara ni wazi kabisa huyo mtoto sio wa kwangu. Ameniweza baba, alidhamiria kuweza kuniingia kufanya nilichokuwa nakitaka kufanya, siamini hata kama eti nimetoka mikononi mwake. Pole sana mwanangu, unapitia magumu kama mimi baba yako, lakini yatapita tu. Sara amekwambiaje? Inaonyesha mimi si baba wa mtoto wake. Hivyo nataka kujua alikuwa anaongelea hasira au anamaanisha nipime DNA na mtoto. Sawa, dada yako Nuru atamaliza hilo. Ni kama mimi alichokuwa nifanyaga mama yake. Aliambia mtoto ni wangu, lakini kumbe ilikuwa ni uongo tu. Ndivyo alivyofanya na mwanae. Basi tutajihakikishia tu, lakini cha ajabu huwezi kuamini. Aweta amempokea mtoto na kumhudumia na kumuonesha upendo wa hali ya juu sana. Hakuna anayecha kushangaa kwa kweli. Baba, sielewi na kwenda kumtazama vipi Awetu, ati sijui kwa kweli ise. Twende, yanazungumzika kabisa haya. Huo ndo ukubwa mwanangu. Ukiwa mwanaume kesi kama hizi ni lazima utakumbana nazo tu. Basi ndipo walianza safari ya kwenda nyumbani, huku polisi wakiwa na kazi ya kumtafuta Sara, kumbe ambaye alikuwa amefanikiwa kuruka ukuta kama kawaida yake, polisi hawakumpata. Sasa walipofika nyumbani ndipo akawa amekutana na Plate na Nuru akiwa wako nje katika nyuso za huzuni hata hazielezeki. Na walishangaa kumuona Junior akiwa amerudi akiwa mzima.
Akamfuata mwanana kumwangalia usoni akamkumbatia. Pole sana mwanangu kwa magumu uliyopitia. Pole sana baba. Ni furaha kwetu umerudi salama, hofu sasa ipo kwa Awetu. Junior alishangaa, hali kadhalika na Mr. Amili. Awetu amekuwaje tena? Sara na mwenzake wameondoka sasa hivi hapa, wamemchukua Awetu pamoja na mwanae. Kama ujuavyo hapa mchana hakunaga mlinzi. Sasa wamefika wakawa wameingia huku akiwa ameshika silaha. Akatishia kumuua Awetu kama hatakubali kile ambacho alichomwambia. Hatukuwa na chagua Awetu ameenda, lakini Kesi na Hemedi wapo wanafuatilia tunao kwa gari nyuma wajue kwamba anapelekwa wapi. Hakuna liamini Junior positive kamwisha. Mama, kwa nini sasa mmemruhusu Awetu atoke hapa? Maskini mtoto wa watu jamani. Ka aliumia sana Junior, ndipo akataka kutoka lakini wazazi wake wakamzuia. Mr. Amiri ndipo akamwambia, pumzika sasa, unatakiwa kuwa sawa, uende kazini, kumbuka kwamba wewe ni mheshimiwa, sisi tunaelewana hili. Ila hiki anachokitafuta Sara atakipata. Wacha tuwasiliane na polisi wajaribu kuweza kumtafuta barabara kadha wa kadha, huenda wakampata, maana hii hatari. Tujue kwamba ameangamia mwenzake mmoja, kumbe kuna mwingine. Mtampata vipi baba Junior? Na hakuna anayejua hata gari lake ni namba ngapi. Yaani anatisha huyo mtoto, hata wazazi wake hawakuwa hivyo jamani. Da! Alalamika Bipleti kwa akilia sana kwa mchezo huo waliokuwa wanafanywa na Sara. Inasemekana Sara aliingia katika nyumba hiyo yeye na mwenzake wakiwa na silaha na kuwatishia ili asiue mtu, basi Awetu aondoke naye pamoja na mtoto wake. Awetu ndipo kama amejitoa muhanga kwa kuogopa huenda akaendelea kutaka kubakia, akawaponza wengine kuuawa kwa silaha ile, ndipo akawa amekubali kuondoka na Sara. Ilifika mpaka jioni ndipo Kesi na Hemedi wakawa wamerudi wakiwa hawana majibu ya wapi Sara alipokwenda. Walisema kwamba jitahidi kumfuatilia, lakini kwa mwendo aliokuwa nao Sara aliwapotea. Wakahangaika sasa kuendelea kumtafuta pasina mafanikio. Kumbe Sara alikwenda na Awetu mpaka msituni huko mbali kabisa. Walishuka wakaacha gari na kutembea kwa miguu kwenda mbali kabisa. Hakuwa peke yake Sara, walikuwa wawili, naye ni yule mtu mwingine kati ya wale vijana ambao walikwendaga kumtupa Ganuru na Kesi msituni. Asa baada ya mmoja ambaye ni Chuma kupoteza maisha, Sara sasa alibakia na yule mwingine. Siamini kama Chuma kapoteza maisha, sielewi kabisa kwamba tumebakia wawili jembe. Tukamilishe hii kazi kupitia huyu mjinga. Cha kufanya hapa tumue, kisha tutumie ujumbe wa kuwaumiza kwanza, kisha tuwaambie kama hawataleta nachokitaka basi tutaua mmoja baada ya mwingine. Maisha yangu kwa sasa hivi yatakuwa ni huku tu msituni, ila wewe jembe ndiye ambaye nakutegemea kwa kazi. Aliongea Sara, ndipo kijana yule jembe akamkubali. Simu yako ilinishtua sana madam leo ulipokuwa umenipigia na kuniambia kwamba nijiandae utanipitia twende nyumbani kwa kina Mheshimiwa Junior. Niliwaza kwamba Chuma atakuwa wapi. Hakika nimesikitika sana, tusiwache wale aisee. Na pia ninawazo kwamba hata huyu tusimuue kwanza. Tuwapigie simu kama kawaida walete tunachokitaka, la sivyo tutamuua. Sawa, nitazungumza naye Junior yeye mwenyewe atachagua sasa ni muue au alete hizo hati. Walikubaliana hapo, kisha ndipo wakawa wamemfunga kamba Awetu. Walihakikisha kwamba hawezi kutoka na kisha wakamweka majani mdomoni ili asipige hata kelele. Walipomaliza wakarudi mahali kule ambako palikuwa na gari, na ndipo akachukua simu ya Jembe na kumpigia Junior. Junior kwa wakati alikuwa amekwenda katika ofisi yake kuweka mambo sawa, japo akili ilikuwa haipo kabisa, anamwaza Awetu, ila ilibidi afike ofisini kwa kuwa muda ulikuwa umepita pasina kufika kazini. Mara alisikia simu yake ikiwa inaita, akaangalia, ilikuwa ni namba ngeni ambayo hakuifahamu ni ya nani. Ikabidi apokee. Hello? Oh, kumbe simu yako ulifanikiwa kuichukua, niliacha makusudi kabisa. Sara, uko wapi mjinga wewe? Mlete mke wangu haraka sana. Junior, hapa tunazungumza mimi na wewe. Mke wako nitamuua tu kama usipoangalia, nakupa masaa tu. Niweke bilioni 1 katika akaunti yangu na kisha nipatie hati ya nyumba ile wanayokaa wazazi wako, na istahili mimi. Sasa nitafuteni, hamtanipata, ila ukifika muda kama huu hapa haujanipa ninachotaka mimi, na kuambia mahali ulipo mzogo wa mkeo na wewe, nitasambaza klipu kila mtu ajue kwamba ulikuwa umemuua Mary. Junior alishtuka kusikia hivyo na ndipo Sara akakata simu. Junior alikuwa anahisi jasho linamtoka. Sara alimkumbusha mbali sana kesi ya mauaji ya Mary na pia kumuua mkewe. Awetu, Awetu, naomba uwe mzima tu mke wangu, na kuomba Awetu. Baada ya kila kitu kuwekwa sawa, Junior ndipo akarudi zake nyumbani kwake kule, lakini hakuta matarajio yote yale ya kupatikana kwa Awetu.
Yeye ndiye alikuwa amepigiwa simu na Sara tu. Alitamani kuambia wazazi wake jambo lile, lakini alihofia, maana alijua wazazi moja kwa moja tabia polisi, kitu ambacho kilimpa wasiwasi sana. Junior akaamua kumuita Kesi ambaye ndipo akamwambia habari zile za kupigiwa simu na Sara. Amesema hata kama tukimtafuta tutampata. Kesi, kumbuka nimetoka mbali sana na wewe, tutokea tukiwa maskini, huu tajiri kama zawadi tu kwetu. Na cheo, hela zinapatikana na nyumba kama ile hazitowajengea tu, ila anahitaji kumkomboa wetu. Pesa nyingi sana hizo. Sasa umepatiwa wewe kama mjukuu mkubwa. Uzitunze vipi sasa wazazi wako wamesikia umezitoa? Sina maamuzi zaidi ya hayo. Wacha apate anachokitaka, aniache na amani. Tutakwenda wote usiku huu, sitaki wazazi wajue. Jiandae, naandaa kila kitu. Junior aliamua kufanya hivyo, maamuzi ambayo hata Kesi alimuumiza, lakini hakuwa na chaguo zaidi ya kumsikiliza Junior mwenyewe. Awetu alikuwa amefungiwa kule msituni usiku huo akiwa anaogopa, hofu ilikuwa imemjaa, ndipo mara kuna mtu alikuwa akipita na tochi maeneo hayo. Mtu huyo alikuwa ni yule bibi wa msituni ambaye alikuwa amejifunika nguo usoni. Kumbe sehemu aliyokuwa amemfungia Wetu ndipo jirani na nyumbani kwa bibi yule, lakini hawakujua. Bibi yule alimsogelea Wetu akamulika na tochi usoni, akaweza kumuona. Alimkumbuka kwamba ndiye yule msichana aliyewahi kumtetea maeneo ya kule madukani mjini, akampa ruhusa awe anakwenda kupatiwa chakula. Hata Wetu alipomuona alimkumbuka. Bibi yule haraka sana kama ameanza kumfungua Wetu mpaka alipomaliza akamshika mkono na kukimbia naye hadi katika kibanda chake. Huko sasa ndipo Wetu naye kufika kama amekutana Bi Samila uso kwa uso. Si Wetu wala Bi Samila, kila mmoja alikuwa ameshangaa kumuona mwenzie. Oh, toba. Niko wapi mimi huku? Ai, alipiga kelele Wetu, lakini bibi yule akawa amemtuliza, hata Samila naye akamsogelea na kumshika. Au tusiogope, ni mimi shangazi yako, nipo mzima kabisa na nikutoe hofu. Nuru na Kesi wanafahamu ili hata usiogope. Awetu kuambiwa vile ndipo kama kumbuka Nuru aliwahi kumwambia kwamba baada ya kumpata Junior kuna kitu kitafuata ambacho kitawafurahisha wote. Pia alikumbuka Nuru alipomwambia kwamba amepoteza lakini amefurahi kwa kile alichokuwa amekiona. Hapo Awetu aliamini sasa ni kweli, akamkumbatia Dr. Samila huku machozi yakimtoka. Shangazi yangu jamani, asante sana Mungu. Siku nyingi jamani, kwa nini sasa hukutaka kuja nyumbani? Sikuwa sawa Wetu, ashukuliwe tu huyo bibi ndiye ambaye alikuwa akiniuguza hapa. Haya, umefikaje na nikakuleta huku? Awetu naye akasimulia kila kitu jinsi ilivyo. Hata Daktari Samila aliona kweli sasa imefika pabaya se. Huu Sara amezidi sasa, asije akamragai Junior mpaka akampatia hizo mali. Ndio hata mimi nilikuwa naona hivyo shangazi. Hebu tufanye jambo hapa. Na simu hapa ipo ndani ya suruali niliyoivaa kwa ndani, lakini sijui kama hapa pana mtandao, labda tu mpaka kule barabarani. Napo nahisi yupo Sara na mtu wake wana silaha. Biule ndipo akamwambia, wala hata haina shida, njia zipo nyingi sana, nitakupitisha huko, utatokea barabarani tena, ipo rahisi sana jirani, ukafanya mawasiliano mapema sana. Dr. Samira naye kusikia vile hakutamani tena kubakia. Ilibidi Nuru aje kunichukua baada ya kila kitu kukaa sawa, lakini kwa sasa hivi nahitaji kurudi basi. Tena nataka kurudi, tutakwenda wote pamoja nawe bibi. Sawa, lakini wewe utajifunika nguo usoni kwanza wasikuone. Ufike mahali uwe sawa kwanza shangazi. Tukishatoka huko nitajua pa kukuweka. Basi usiku huo huo wakatoka. Bibi yule alipita njia nyingine tofauti na ile ambayo alikuwa amemkuta Wetu, na haikuwa mbali, dakika kama 10 tu wakawa wametoka barabarani. Magari mengi yalikuwa yakipita sehemu hiyo, hivyo wakawa wamesimamisha lori moja na ndipo akapata msaada, wakapanda wote watatu na kuondoka. Wakati Sara na yule kijana wake walikuwa hapo kwenye gari, huku akiwa amembeba mwanae akimpa maziwa. Mara ndipo simu iliita, ni Junior ndiye kama apigia. Nipo njiani, nielekeze mlipo na kuletea unachokitaka, na wewe nimkute mke wangu, la sivyo sitakupa chochote kile, mkiniua sawa tu. Hakikisha hauji na polisi. Kuna mtu ambaye anakuangalia, atasimama barabarani, atakupa maelekezo nilipo, ni mbali hivyo kazana, wewe njoo njia ya kwenda mkoa wa kusini moja kwa moja. Ukishanipa ninachokitaka ndipo nitakapomwachia mkeo. Sawa, ndo natoka hapa mjini nakuja. Kweli wakati huo Mheshimiwa Junior alikuwa zake kwenye gari na Kesi. Pembeni palikuwa na kitita cha pesa, alidhamiria kwenda kumalizana kabisa na Sara pasi na wazazi wake kujua. Bana Kazi ipo. Awetu sasa alipokuwa kwenye gari ndipo akawa ametoa simu yake na kuona minara, ishara ya kwamba mtandao ulikuwa umekamata. Akampigia kwanza Junior moja kwa moja. Wakati huo Junior alikuwa yuko busy kuendesha gari na akili ilikuwa ikimfikiria tu mkewe.
Akajikuta akiwa hasikii hata simu namna jinsi inavyoita. Iliita mpaka katika kabisa. Awetu ndipo akamfikiria mwingine wa kumpigia ni mama mkwe wake Bi Plate. Alipiga simu na ikapokelewa. Halo mama. Awetu mwanangu, jamani mwanangu, upo wapi mama? Nipo salama mama, nimefanikiwa kutoka mikononi mwa Sara, lakini Junior naye yupo salama? Ndio, lakini hapa hayupo, sijui hata yuko wapi. Hata mimi nampigia simu apokei, na wasiwasi, ila nipo narudi sasa hivi. Lakini mama, waambieni polisi tu hapa maelekezo, huenda akampata Sara. Sawa, tunatoka sasa hivi, ongea na babako huyu hapa, mueleze mahali mlipokuwa mmekwenda, ikiwezekana tutakutana wote. Kwanza tafute namba ya Junior, huenda yupo hatarini, maana nampigia simu inaita tu. Awetu Machara alikuwa amemcheza, ndipo wazo lile wazazi wakamelipokea. Mr. Miller akampigia simu askari ambaye pia ndiye mpekuzi wa masuala ya kutrack simu. Pole kwa usumbufu usiku, usijali kuhusu malipo, nahitaji tu kutafuta namba ya mwanangu sasa hivi. Atakuwa wapi? Sam, kuna shughulikia, usikate simu. Polisi yule usiku huo alifanya kazi akaweza kufahamu, ndipo akamemtaka Mr. Amili wakutane haraka sana la njia panda kufuata mahali anapokwenda Junior. Mr. Amili alitoka akiwa na kijana Hemedi sasa kwenda kufuatilia wapi Junior anakwenda, maana alionekanika ametoka kabisa nje ya eneo anaelekea kusini mwa nje ya jiji kabisa. Nyumbani alibakia Bi Plate na Nunu, na ndipo wakawa wanazungumza. Awetu ni jasiri sana, bila shaka dua na imani imemsaidia kutoka mikononi mwa yule shetani mtoto. Kabisa mama, nahisi tubakie tukiomba tu kama Awetu alivyokuwa akituambia hapa, inasaidia sana. Kaka Junior jamani, da. Walikuwa ni watu wa mawazo familia hiyo, kicheko kwao kilikuwa ni adimu sana kwa nyakati hizo. Mr. Miller akafika mpaka eneo la njia panda kama walivyokuwa wamekubaliana na polisi, ambapo waliwakuta na wao polisi wengine watatu hivyo, wakaanza safari wakiwa na spidi ya mwisho kabisa kumfuata Junior wapi anaelekea, huku wakiangalia umbali uliokuweko baina yao. Baada ya masaa mawili ndipo Junior alifika mahali ambapo Sara alikuwa amempa ishara kwamba akifika asimame. Palikuwa ni eneo lilikuwa linazungukwa na msitu, kisha kuna njia ya kuingia msituni huko kwa gari. Hapo alimfuata kijana Jembe alikuwa amesimama kwanza na kumkagua Junior. Jembe alipohakikisha kwamba kuna usalama ndipo kama amemruhusu aendelee kwenda mpaka mwisho kabisa, ambapo ndipo atakutana na Sara, eneo ambalo mwisho magari hayaendelei tena. Junior alikuwa ndipo baada ya kama dakika 5 hivi alifika akakuta gari jingine lilikuwa limesimama. Sara pia kuona hivyo alishuka kwenye gari na ndipo alikutana na Junior. Asante sana kwa kuja Junior. Ukinipa hichi ninachokitaka ndipo tutamalizana. Na mimi nataka iwe hivyo. Niahidi kama utakaa mbali kabisa na maisha yangu, hakika sitawasumbua tena. Ile nyumba babu yako aliipata kwa jasho la babake na bibi yangu mimi. Hivyo haki yetu nipe na hizo pesa niendelee na maisha yangu mimi. Junior alimtaka Kesi ashuke kwenye gari akiwa na mizigo ile. Begi lenye uzito wa kutosha lilikuwa limejaa pesa sambamba na nyaraka muhimu za hati ya nyumba. Junior akamkabidhi vitu vile bibie Sara. Sara hakuamini kwa furaha aliyokuwa ameipata pale. Alifungua begi kweli akawa amekutana na hela pia hati, akaziangalia akajiaminisha kabisa. Haya, namuomba mke wangu. Sawa, nyosheni hii hapa njia, ndipo nimemfunga kamba pale mbele utamkuta. Junior haraka sana kama ameelekea huko alipokuwa ameambiwa, huku wote gari zao zikiwa zimewaka taa kuwasaidia. Lakini Sara alikwenda kwenye gari lake akawa amechukua silaha na kuipiga mbele kule alipokuwa Junior, lakini bahati wakati akiwa anaishika Kesi alikuwa amemuona, hivyo akawa na kumsukuma Sara, hivyo risasi kaenda upande mwingine haikumpata Junior. Kesi naye alijitoa muhanga kama mwanaume akamvaa Sara. Alimzaba vibao mana mateke mpaka Sara kaanguka, silaha ile na yeye mwenyewe wakaanguka chini. Junior ndipo kama amerudi na kumsogelea Sara. Msaliti wewe. Kumbe yote haya bado ulikuwa unataka kuniua kwa nini? Ndio nitaka wazazi wako pia wapate maumivu, si mali tulikuwa nataka na kumwaga damu kama tulivyokuwa tumwaga damu ya shangazi yako. Junior pozi likamwisha, ndipo Sara akapiga kelele, ilikuwa ni ishara ya kumuita Jembe aje kumsaidia, maana hakuwa na silaha kwa wakati ule, ilikuwa kwa Kesi. Kesi ndipo akamwambia Junior, tumpeleke polisi huyu, mshike leo, mwisho wake umefika, hana maana huyu. Kweli Junior akamsogelea Sara na kumkamata sasa kumuingiza kwenye gari lao, safari ya kumpeleka polisi wa wenyewe.
Junior aliamua kumchukua na yule mtoto ambaye alikuwa analia pamoja na kila kitu chake alichokuwa amekuja nacho, walianza kutoka. Lakini walipokuwa wamefika barabarani ndipo wakakuta kundi la polisi na Mr. Amir nao pia walifika, wakapewa ishara. Junior alipokuwa anakata kona sasa wakawa wamemkuta kijana yule Jembe ambaye alikuwa ameanza kuwashambulia kwa risasi. Polisi wakajitoa mwanga wakashuka na kupambana na Jembe mpaka akataka kukimbia, lakini wakamwahi na kumchapa risasi nyingi mfululizo mpaka akabaki amelegea. Papo hapo ndipo alifika Junior na Kesi wakiwa na Sara kwenye gari. Junior alimfuata baba yake na kumkumbatia. Asante baba, akili yangu haikuwa sawa kabisa. Sijui hata nilikuwa nimepumbazika vipi. Nijikuta tu nilikuwa namletea kila kitu, ila tumefanikiwa kuokoa. Ni haki yako na ndio maana Mungu akasimama na wewe. Dua za mama yako na ndugu zako nyumbani wanaomba kila dakika. Asante kwa kuja babangu. Sasa twendeni tu kumtafuta mke wangu. Mke wako yupi? Awetu ndiye ambaye ametupigia simu muda sana tu akatuambia kwamba alikuwa ameletwa huku msituni na akawa amesikia Sara anasema kwamba atakupigia simu umletee vitu na anavyovitaka huku msituni. Ndipo tukafuatilia na sisi. Baba, kweli mke wangu yuko salama? Hakika, alhamdulillah, siamini baba. Walikumbatiana Amiri Junior na baba yake mpaka machozi yalikuwa yanamtoka Junior. Sara hakuamini amekamatwa, hakutegemea. Aliishiwa nguvu, machozi yalimtoka, akamtizama mwanae huku akiwa na huzuni, akijua sasa anamwacha na kwenda jela. Walipanda watu kwenye magari yao pamoja na Jembe akiwa hoi bin tabani, safari kuelekea hospitali. Palipambazuka asubuhi ndipo wanafamilia wote walikutana nyumbani kwa Mr. Mili na kijana wake walikuwa wameshafika, hata bibia wetu pia alikuwa ameshafika. Waliandaa dua maalum ya kumshukuru Mungu kwa wao kuwa salama salimini. Walipewa taarifa ya kufika mahakamani baada ya wiki moja tu, kwani kesi ile ilitosheleza kabisa, hivyo itasomwa kwa haraka sana. Junior alifanya maamuzi ya kumchukua mtoto wa Sara na kwenda kufanya naye vipimo vya DNA. Alifanikiwa kugundua mtoto sio wa kwake, hivyo siku ya mahakama alipeleka na uthibitisho huo mahakamani. Bianimana mwanaye walihukumiwa jela miaka 50 na mtoto aliamuliwa kwenda kulelewa katika kituo cha watoto yatima huku akihudumiwa kila kitu. Sara alilia na kulia wote na mama yake alijikuta sasa anamlaumu mama yake kwa kumharibia maisha. Yote hayo kuyasaidia, walipelekwa magerezani tu kuanza kutumikia adhabu yao. Basi baada ya hukumu siku hiyo walirudi nyumbani, ndipo Awetu alianza kujihisi kama anaumwa, mwili hauna nguvu, lakini akajikaza tu. Upande wa Nuru aliwaita wazazi wao Mr. Amiri na Bipreti pamoja na wanafamilia wote kuzungumza nao. Leo nina habari mbili nataka kuambia, moja ya maneno na nyingine ya vitendo. Hakika itawafurahisha sana. Ya kwanza, matatizo yaliyotokea yamenikutanisha na Nuru ambayo sikuwahi kabisa kuiona mwanzo. Mimi na Kesi tumejikuta tukiwa tunapendana na tumeingia katika mahusiano. Wazazi walifurahi, hata Junior alikuwa amemkumbatia Kesi rafiki yake kwa muda mrefu sana, hatimaye leo anakuwa shemeji. Habari ya pili, tunaenda kuja na bonge moja la surprise, hebu naomba msije kuzimia hapa tafadhalini. Ni kitu halisi kabisa. Watu walitazamana, ndipo akameruhusu sasa Nuru akawaletea hicho anachokizungumza. Kweli bwana, walitoka Nuru na Kesi mpaka kwenye gari ni warudi kule msituni kwenda kumchukua Dr. Samira na bibi. Lakini wakiwa nje pale ndipo Awetu akawafuata. Hiyo surprise yenu naijua na mimi ndo ambaye najua ili msiange kwenda msituni huko. Nuru alishangaa, wewe umejuaje? Umejuaje haya? Na mimi nilipelekwa na Sara huko huko. Nikakuta kama chuka amekuta nyie. Siku ile usiku nimerudi nao nikawapeleka guest kwanza na kuwanunulia mavazi mazuri kila mara nikawa naenda kuwaona ili tu nisubiri hii siku uliyoiandaa wewe. Nuru akamkumbatia Wetu kwa akafurahi kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, na maana kwamba sasa wakaondoka wote. Walifika mpaka nyumba ya wageni hiyo na kuwakuta Samira na yule bibi. Wakawalaki kwa furaha kweli kweli. Nuru alibeba mpaka koti lake la kazini akamvalisha mama yake. Nitakarudi kama siku liko umeondoka mama. Hospitalini kote nimeshawaambia, cha ajabu kumbe wengi walisema nao walikuwa wanahisi upo mzima, walikuwa na imani na wewe, kumbe walikuwa wameuchunguza ule mwili tuliojua kwamba ni wako, wakabaini kwamba sio wako, ila wakashindwa kusema kwa familia kwanza. Hivyo wanajua, na leo nimewaalika baada ya kukutana na familia jioni, kuna event kwa ajili ya mamangu. Dr. Samira alifurahi na akamkumbatia binti yake huyo. Kisha alimkumbatia na Awetu. Sasa wote kwa pamoja walianza kurudi nyumbani. Walifika, walikuwa nyumbani wakisubiri hiyo surprise, lakini walishangaa kuona nje kuna pambwa vizuri kweli kweli, na walipouliza waliambiwa kwamba ni Nuru kaagiza iwe hivyo. Ilibidi ndio kusubiri mpaka Nuru alipokuwa amerudi na wageni hao.
Hakuna aliyekuwa ameamini ni Siplet Amiri Hemedi, hata wafanyakazi wa ndani kwa kumwona Dr. Samila. Hii ndo surprise mama yangu. Anaishi jamani mama yangu. Mr. Amiri akamsogelea Samila akamshika mikono huku akiwa anatetemeka, machozi yalikuwa yanamtoka. Alisema mama, siku nipo mahututi kwa ajili yako. Nilisikia sauti yake ikiwa inaniambia kwamba upo mpaka nikawa nimepata nafuu, kumbe ni kweli Samila. Samila wangu, Samila. Nipo kaka. Ashukuriwe Mungu, nipo kakaangu. Walikumbatiana, machozi yalikuwa yanamtoka kila mtu ya furaha. Hemedi akamkumbatia mama yake, ilikuwa ni furaha iliyopitiliza. Kimya kilitawala kwa muda huku watu wakilia kwa furaha. Baada ya pale ndipo Nuru akawa ameelekeza kila kitu alichokuwa na mamake siku walipokuwa wamekutana msituni na kila kitu kuhusu madaktari walivyopima na kugundua kwamba ule mwili haukuwa kwake. Walimshukuru sana yule bibi na ndiye alikuwa amekaa na Samila kwa miaka takriban 5. Muda wa jioni watu na madaktari mbalimbali waliokuwa wakifika nyumbani hapo ambapo walikuwa wamepewa mwaliko na Nuru kwa ajili ya kumkaribisha mama yake. Shughuli ile ilikuwa imetawaliwa na furaha, hakuna ambaye alikuwa anakumbuka hata robo ya maumivu aliyokuwa ameyapitia kwa furaha waliokuwa nayo siku ile. Furaha ikaendelea mpaka baada ya siku 3 Awetu alipima na kujikuta ni mjamzito. Dua zilijibiwa. Mungu alitenda katika tumbo la Awetu ikiwa ni baraka juu ya baraka. Dr. Samila akarudi hospitali ndipo kufika alianzia katika chumba alicholala mume wake kwa miaka mingi sana. Alikuwa na yule bibi waliamua sasa kutumia dawa za mitishamba kama alizokuwa akitibiwa yeye, na baada ya miezi 6 Mr. Pascal alipona kabisa. Alikutana na mkewe ambaye alikuwa akimuona kihisia wakati wote aliokuwa akiumwa. Familia ilikamilika na ndipo alifanya dua ya kushukuru, akachinjwa wanyama pale, watu wakala na kunywa kama sadaka kwao kwa yote yaliyokuwa yametokea, na sasa alikuwa anafurahi. Muda ulitimia kwa bibia wetu akabahatika kujifungua watoto wawili mapacha wa kike na wa kiume. Pongezi nyingi kwa bibie, huku furaha ya Mheshimiwa Junior haikuelezeka hata kidogo. Awetu mwenyewe mpaka wazazi wake walifika kwa pongezi nyingi kushukuru Mungu kwa yote yaliyokuwa yametendeka. Pia baada ya muda wa mwaka mmoja, Nuru na Kesu walifunga ndoa na kuwa mke na mume, wakaanza kuishi pamoja. Watu walitawanyika na nyumbani alibakia Mr. Amiri na mkewe Preti, Dr. Samira na mumewe pia alikuwepo, na mdogo wao Joina na familia yake akiwa na mtoto yule wa Jasmine pia alihamia kuishi pale wakiwa familia moja. Preti na Amili pia waliamua kuenda kumchukua mtoto wa Sala kumlea pale nyumbani kama mjukuu wao. Walichukulia ni malaika asiyejua kitu, hivyo walibaki wakiwa wanaishi naye. Huku Mheshimiwa Junior na mkewe wakiwa kwao na watoto wao, alikadhalika Nuru na mumewe wakiwa kwao na maisha yao. Mwaka mmoja ulipita kukiwa na maisha ya amani, ndipo siku hiyo Samira na kakake Amili walikwenda kijijini kwao kule kama kawaida yao kwa ajili ya kwenda kuomba dua kwa ajili ya wazazi wao. Walikusanyika watu wakafanya dua hivyo na kumalizika vizuri. Amili na Samira walikuwa wakiangalia watu baada ya dua jinsi walivyokuwa wanakula, kunywa na kufurahi, ndipo wakawa wanazungumza. Samira, mdogo wangu, tokea tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tumekuwa ni watu wazima, tuna wajukuu. Hakika tumepitia mengi sana mdogo wangu. Nashukuru bado tupo na upendo wetu ule ule. Hakika yangu wa damu na kuombea siku zote tuendelee na huu upendo mpaka mwisho wetu, na kubwa zaidi mpaka vizazi vyetu wanapendana. Na muona Nuru na Junior ni kama vile mimi na wewe. Hakika tuliyoyapitia tulikuwa tukijipa imani kwamba yatapita tu, hatimaye kweli yamepita dada. Hakika yamepita tu kaka. Walikumbatiana na ndugu wao, hawakuwa na kitu cha kuwapa huzuni hapo, kwao ilikuwa ni furaha tu. Wakaendelea kuishi kwa amani zote na upendo wao na familia zao zote, upendo ukadumu. Wanasema they lived happily thereafter, yani kwamba waliishi kwa furaha na amani na upendo baada ya hapo. Alhamdulillah, shukrani zipeleke kwa Mungu kwa kutujalia uzima wote tukawa pamoja kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho wa simulizi yetu. Na washukuru wasikilizaji wote kwa mchango wenu mkubwa, mbarikiwe sana sana sana. Bila nyie hakuna Simulizi Mix, hakuna director weni, hakuna Mamu Mahude. Mwisho wa simulizi basi ni mwanzo wa simulizi nyingine nyingi tu, lakini inayofuata kuandalia baada ya hapa ni Wakunto. Nimekupa kionjo msikilizaji, katika ile jamii ya kule kijijini watu hapo chini ule mbuyu wanafanya kitu gani? Wanatambika kama ni kutambika kwa ajili ya nini? Tumeambiwa tu kwamba pale ni mahali maalum kwa ajili ya kutambika. Tumecheki kwamba watu wamezunguka nusu mduara na mbele kuna watu, lakini mbele ya watu tena katikati kuna huyo mtu ambaye kavalishwa taji kuonyesha kwamba yeye ndo mfalme ama chief ama kiongozi wa jamii ya Wakunto. Walikuwa wanaishi maisha gani na hali ilikuwaje? Usikose kuwa nami.
Katika simulizi mpya na tamu kweli kweli, Wakuntu. Kwenye kalamu ni Amani Hussein Kigoe. Baada ya kutupa godoro cha mtaa kwenye maisha ya uswahilini, hasa anakwenda kutupa maisha ya kijijini kabisa huko, tena kijiji chenyewe jamii ile ya kizamani kabisa. Mambo yalikuwaje? Usikose kuwa nami katika simulizi mpya. Paka hapa katika Yatapita Tu, na tuseme kwamba simulizi nayo imepita, inakuja nyingine mpya. Wakuntu, tukutane huko. Bye bye.